Karibu kwenye simulizi ya kusisimua yenye visa na mikasa nuhai inayogusa mioyo na kugusa undani wa maisha ya kijijini na mjini. Hii ni hadithi ya mapenzi yaliyomea mahali pasipotegemewa. Hadithi ya msichana wa kijijini aliyeingia kwenye jumba la kifahari, si kwa neema, bali kwa kutafuta riziki na maisha. Lakini ndani ya kuta hizo moyo wake ukaguswa na moyo wa tajiri ukasisimka. Lakini mapenzi hayo hayakuwa na baraka za familia, na hapo ndipo visa vilianza. Karibu katika simulizi hii. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi ni la kuzingatia, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Tusonge pamoja katika mwanzo wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi, Mwana wa Tajiri katika Penzi na Kijakazi wa Familia. Huu ndio mwanzo. Mwangaza wa alfajiri ulikuwa mwepesi kama kivuli cha ndoto. Kijiji cha Mkalama kilikuwa kimetulia kama vile kilikuwa kimeloa, upepo ukipuliza kwa upole kupitia miti ya miembe na mikuyu. Sauti za kuku na mbuzi zilianza kuibuka polepole, zikibeba ujumbe wa siku mpya. Katika nyumba ndogo ya udongo yenye paa la nyasi, aliishi msichana mmoja mrembo wa kuvutia aliyeitwa Tausi. Ingawa jina lake lilikuwa la kifahari, lakini maisha yake yalikuwa kinyume kabisa na jina lake. Tausi alikuwa na uso wa huruma na macho yaliyojaa ndoto, lakini maisha yalikuwa magumu kwake kama mawe ya mtoni. Mama yake Bi Koku alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu, na baba yake Mzee Kombo alikuwa mlevi aliyesahau majukumu ya kifamilia siku nyingi zilizopita. Chakula kilipatikana kwa shida, na mara nyingi Tausi alikuwa analala na njaa kwa ajili ya kuwapa wadogo zake mlo wa kila siku. Leo ilikuwa tofauti sana. Kulikuwa na mgeni aliyetumwa kutoka mjini, si mwingine bali ni Bwana Sefu, dereva wa familia tajiri aliyekuwa amekuja kuchukua msichana wa kazi kwa niaba ya mama wa familia hiyo. Mzee wa nyumba hiyo, Mzee Kamando, alikuwa tajiri mwenye makampuni mengi mjini, na familia yake ilikuwa maarufu kwa maisha ya kifahari. Walihitaji kijakazi mpya, na kwa bahati mbaya au nzuri, jina la Tausi lilikuwa limetajwa na jirani mmoja aliyewahi kufanya kazi huko zamani. Mama, kweli naondoka leo? Mama, hivi ni kweli naondoka leo? Aliuliza Tausi huku akifunga mkoba na kuchukua nguo zake na vitambaa vilivyodumu naye kwa miaka mingi iliyopita. Nenda mwanangu, pengine huko ndiko Mungu kakufungulia njia. Kumbuka heshima, maombi na kujiheshimu kila siku. Watu wa mjini wana mambo mengi, si kama sisi. Bi Koku alikuwa akizungumza kwa sauti dhaifu, lakini macho yake yalikuwa na mwanga wa matumaini na hofu kwa wakati mmoja. Tausi alimkumbatia mama yake kwa nguvu, akamwangalia kwa sekunde chache ambazo alizitumia kumtuliza, na zilitumia sauti badala ya maneno. Machozi yalitiririka. Utawasaidia wadogo zako Tausi, usinisahau, mama aliongeza. Basi Tausi alipanda kwenye gari huku moyo wake ukiwa na hofu, shauku na huzuni iliyojificha.
Alikuwa akiacha maisha aliyoyazoea yaliyokuwa na mateso na kuingia katika dunia mpya isiyojulikana. Gari lilifika kwenye jumba kubwa lililokuwa kwenye eneo la kifahari lililoitwa eneo la Mbezi Beach. Mlango ulifunguliwa na mlinzi aliyevaa sare, na ndani alijikuta Tausi akielekezwa sehemu ya nyuma ya nyumba. Alipewa chumba kidogo cha wafanyakazi kilichokuwa safi lakini kilichojaa upweke. Mama wa familia Bi Saumu alimwangalia Tausi kwa jicho la juu mpaka chini, kana kwamba alikuwa akipima bei ya bidhaa sokoni. "Ukipoteza hata kijiko hapa, nitakufukuza mara moja. Hii siyo polini, hapa ni mjini," alionya, huku akimpokelea orodha ya kazi kutoka kwa dada wa kazi aliyekuwa anaondoka. Tausi alinyamaza. Alichotaka ni kufanya kazi kwa bidii ili aweze kuwatumia pesa ndugu zake huko nyumbani kwao na kumaliza mateso ya familia yao. Siku zake zilianza kuwa za mapema mno kabla ya jua kuchomoza na zilimalizika usiku wa manane. Alisafisha, alifua, alipika na kuosha vyombo kwa saa nyingi bila malipo ya saa za ziada. Lakini hakuwa mtu wa kulalamika. Alikumbuka maneno ya mama yake kila usiku kabla ya kulala: usikubali dunia kubadilishe, badili dunia kwa utu wako. Basi siku zikaenda, na baada ya wiki mbili maisha ya Tausi yakaanza kupata mwelekeo. Alijua nyumba yote, akaelewa tabia za kila mwanafamilia. Lakini siku moja mabadiliko yalitokea. Adamu, mtoto wa pili wa mzee Kamando, alirudi nyumbani likizo kutoka chuo kikuu cha Dizim. Alikuwa kijana mrefu mwenye ngozi ya kati na macho yenye akili ya haraka. Aliporudi, kila mtu aliingia taharuki. Mama yake alimtayarishia chumba kikubwa, wafanyakazi wakachangamka na hata hewa ya nyumba ilibadilika. Lakini ilimshangaza sana kila mtu kwa Adamu hakuwa na maringo kama kaka yake mkubwa wala dada zao waliokuwa wa binafsi. Alizungumza kwa upole, alijali majina ya wafanyakazi, na siku ya kwanza tu alimsalimia Tausi kwa jina. "Habari za kazi Tausi?" "Nzuri bwana." Yani Adam alijibu kwa sauti ya kujiamini kidogo. Kwa mara ya kwanza tangu kuja kwake mjini, Tausi alitabasamu kwa kweli. Wiki zilivyopita, Adamu alianza kumtambua Tausi kwa macho ya tofauti. Aliona namna alivyokuwa mstaarabu, mwadilifu na mchapakazi mara kwa mara. Adamu alikuwa anamfuata jikoni kuchukua maji mwenyewe badala ya kumuita mfanyakazi. Wakati mwingine alifanya hivyo ili tu apate dakika chache kumwangalia Tausi. Tausi naye alihisi jambo lisiloelezeka. Kila alipoangalia macho ya Adamu, alihisi kama moyo wake unacheza ngoma ya ajabu. Lakini aliogopa. Alikuwa kijakazi na yeye mtoto wa tajiri. Aliwahi kuambiwa kuwa wanaume kama Adamu hucheza na hisia za wasichana wa hali ya chini, kisha huwaacha wakiwa wamevurugika. Siku moja wakati Tausi aliweka maua sebuleni, Adamu alisimama karibu naye na kusema, "Unajua nini Tausi? Napenda vile unavyobeba heshima yako, na kwa muda sasa nimekuwa nikikuwaza." Tausi alishtuka, alishusha macho, akakosa cha kusema. Ndani ya moyo wake milio ya hatari ilianza kupiga, lakini pia sauti ya kimya ilimwambia, huyu kijana ana nia njema. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii nzuri Simulizi inayokwenda kwa jina Mwana wa Tajiri katika Penzi la Kijakazi. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi na la kuzingatia, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Asante na kwaheri.